Biblia inasema hivi: basi ikiwa Kristo anahubiriwa ya kwamba amefufuka katika wafu, mbona baadhi yenu husema kwamba hakuna kiama ya wafu? Lakini kama hakuna kiama ya wafu, Kristo naye hakufufuka. Tena kama Kristo hakufufuka, basi kuhubiri kwetu ni bure na imani yenu ni bure. Maana ni naam, na sisi tunaonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu, kwa maana tulimshuhudia Mungu ya kuwa alimfufua Kristo ambaye hakumfufua, ikiwa wafu hawafufuliwi. Maana kama wafu hawafufuliwi, Kristo naye hakufufuka. Na kama Kristo hakufufuka, imani yenu ni bure, mngalimo katika dhambi zenu. Na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea. Kama katika maisha ya haya tu tumetumaini Kristo, sisi tu masikini kuliko watu wote. Lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu, limbuko lao waliolala. Bwana Yesu asifiwe. Tunakushukuru Mwokozi Mungu wetu kwa uthibitisho huu kupitia neno lako kwamba yeye uliyemleta duniani ili aweze kukomboa wanadamu, hakika alifufuka kama utaratibu na mpango wako ulivyokuwa tangu awali. Uhimidiwe Mwokozi unayeweza kutuwekea mambo haya bayana, jina lako litukuzwe. Baba, tunafungua mioyo na fahamu zetu kwa habari ya neno lako. Useme nasi Mungu, utusaidie kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi. Amen. Watu wa Mungu, ufufuko wa Yesu ni moja kati ya mambo ambayo yaliwatatiza kanisa la Korinto, hata na watu wengine. Mpaka sasa kuna watu bado wanasumbuka duniani. Mtume Paulo amejaribu kuandika vizuri kwa ufasaha na kwa usahihi kuwapatia maelezo ya uthibitisho na umuhimu wa ufufuko wa Yesu kwa imani yetu. Humu ndani kuna vitu vinatajwa vya muhimu sana ambavyo kama asingefufuka basi na imani yetu ingekuwa ni bure. Lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu Yesu Kristo alifufuka kweli kweli. Kufufuka kwa Yesu kuna maana gani katika maisha ya waamini? Unajua, kwa kufufuka kwake Yesu Kristo alishinda dhambi, shetani na mauti, na aliweka msingi wa muhimu sana. Unajua, watu wamehitaji ushahidi duniani. Watu mpaka leo wanatafuta ushahidi. Kifo cha Yesu kina mambo mengi. Mkenya mmoja alinifurahisha sana. Yeye hapa miaka michache iliyopita alishitaki serikali ya Israeli kwa sababu walimhukumu Yesu na wakamwadhibu, wakamhukumu kufa pasina kujitetea. Sema katika haki za binadamu hiyo ni kosa kubwa sana. Kwa hiyo yeye watu wakaenda kumwambia, wewe ulikuwa na mpango wa Mungu, hakuna haja sema hiyo ya Mungu inabakia kama ya Mungu, lakini hii ya kibinadamu ya kisheria lazima tupambane nao. Hawawezi wakafanya uonezi wa waziwazi, tunaona. Tunaweza tukajiuliza maswali kabisa. Ikiwa kuna ushahidi unaoweza kutolewa katika mahakama ya kisheria kweli kama Yesu alifufuka, Na huwezi kusema kufufuka kama hakufa. Kwa hiyo unaanzia kwenye kufa kwanza. Tunaulizana, alikufa? Sema hiyo yenyewe, hiyo iko wazi. Hiyo iko wazi. Maana mashuhuda walikuwa wengi. Hao wote walikuwa wanasema muondoe, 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 paka na yule, paka na wale majambazi, paka na yule jambazi anasema na wewe naye ulikuwa unafanyaga miujiza, si ufanye na mwingine hapa ili utushushe tuteremke pamoja. Hiyo yote imeandikwa, sio tu katika Biblia na vitabu vingine tu vya historia. Ushahidi huo unatosha. Asifiwe Yesu. Kufufuka sasa ndio shughuli iko hapo. Unajua, kesi inapopelekwa mahakamani kuna ushahidi wa namna mbili tu unaoweza kukubaliwa. Wa kwanza ni mashahidi wa kuona kwa macho, mashuhuda. Wa pili ni ushahidi wa kimazingira. Kwa mazingira hayo ni sawa. Na hiyo ndiyo inayoweza kutusaidia sana sana sana. Ni namna gani tunaweza tukashahidisha kabisa kwamba ushahidi upo unaweza kukubalika mahakamani. Ya kwanza ni kweli kabisa alikufa. Lazima kwanza hilo litangulie. Ukisoma katika Injili ya Yohana sura ile ya 19 kuanzia mstari wa 25 mpaka 27, unapata mashahidi wengi waliokuwepo, acha ya wale Wayahudi, lakini Yohana mwenyewe alikuwepo, Mariamu alikuwepo, mamake na Yesu, Maria Magdalena pamoja na wanawake wengine wa kutosha walikuwepo pale. Ni mashahidi hao, ni wa kushuhudia kabisa. Wanafunzi wake walikuwepo. Alionekana pamoja na wanawake ambao kabisa. Ya pili, wanawake walienda kaburini kupeleka manukato. Hao nao walikuwa ni mashahidi kabisa hao. Ukisoma Marko sura ile ya 16 mstari wa kwanza mpaka wa 10 na Injili ya Luka sura ile ya 24 mstari wa kwanza mpaka wa 10, unapata maelezo haya thabiti sahihi kabisa. Lakini tena ushahidi wa tatu ni wa hawa mitume aliyokuwa nao mwanzo mwisho. Anatoka alikokuwa mpaka anakuja Yerusalemu katika msafara wake na mambo yote aliyokuwa ameyaeleza kabisa kabisa kabisa, mpaka anakamatwa, mpaka Petro anatoa upanga anakata sikio la mmoja wao. Hiyo yote ni ushahidi. Mpaka anapelekwa Golgota, wapo. Hiyo yote ni ushahidi. Mpaka yu Petro anamkana, yote hiyo ni ushahidi. Walikuwepo. Asifiwe Yesu. Walikuwepo. Walikuwepo kabisa. Lakini tena walishuhudia kufufuka kwake, maana hawa hawa wakiwa wamekwenda kujificha baada ya kuwa amezikwa, wako katika hofu kubwa, akawatokea. Akawatokea na akaendelea kuwatokea kwa siku 40 tangu alipofufuka. Ukisoma Matendo ya Mitume sura ile ya 4 mstari wa 20 unapata maelezo mazuri sana. Lakini kitu kingine ambacho kinatushahidisha, wanafunzi hawa hawa ambao walishuhudia tangu kifo na kufufuka kwake, walikubali mateso hata kufa. Unajua sio rahisi kufa kwa kitu ambacho sio cha kweli. Kule kukubali hata kufa kabisa. Na wengine walichinjwa, walikerezwa na misumeno, wengine waliunguzwa kwa moto, wakane. Haiwezekani. Yaani kitu kama ulikiona, ulikiona. Hawa ni mashahidi ambao baadhi yao wameandika nyaraka hizi Kwa uwezo wa Roho Mtakatifu wanashahidisha mambo haya ni kweli, mambo haya ni kweli, mambo haya ni kweli. Lakini acha hiyo, yeye Yesu mwenyewe, hii ni mistari mingi sana ambayo sitaisoma, lakini yeye Yesu mwenyewe ameeleza habari za kifo chake na kufufuka kwake hata kabla auawe. Asifiwe Yesu.
Amen.
Acha hiyo. Nawapenda sana wale walinzi. Na unajua wale walinzi hawakuwa askari wa serikali, walikuwa ni askari wa wakuu wa dini kwa ajili ya hekalu. Serikali haikuhusika. Unajua inashangaza sana. Huyu Yesu ni mfalme, waliokwenda kumkamata ni watu wa dini, sio serikali. Na hata walipokwenda kumtesa watu wa dini. Ndio maana walipokuwa wanamuuliza maswali katika mahakama yao ya Sanhedrin, ya lile baraza la wazee wa dini, alikataa kuwajibu kwa sababu ilikuwa sio mahakama sahihi. Yeye ni mfalme, hawezi kuhojiwa na akajibu kwenye kikao ambacho sio sahihi. Si naongea na nani asubuhi ya leo? Akakataa. Tuambie, wewe ni Masihi? Akakataa kujibu. Alipochukuliwa akapelekwa kwa Pilato. Alipopelekwa kwa Pilato, akapelekwa serikalini. Ile ni dola. Ili sasa hapo ni sawa sawa, maana dola kwa dola. Huyu ni mfalme. Na Yesu alikuja kuhubiri habari za ufalme wa Mungu.
Amen.
Yesu si nabii kama unavyomfikiria. Mfalme. Alipofikishwa tu kwa Pilato, swali la kwanza anauliza Pilato, je, wewe